Ni enzi za uhai wake binti Hamida Madiwa mwenye umri wa miaka 20 ambaye amezaliwa mkoani Arusha, lakini mpaka umauti unamkuta alikuwa Bukoba Manispaa ambapo ndo alikuwa akifanyia kazi zake kwenye saluni moja ya kiume. Ayo TV imempata aliyekuwa mtu wa karibu sana na marehemu, anaeleza chanzo cha kifo chake na maisha waliyoyaishi kwa muda huo.
Kwa majina naitwa Lemija Sunset almaarufu kama Alada. Huyu Hamida kwa kweli ni rafiki ambaye amepitiliza kwenye urafiki, ni ndugu, nimuite kama ndugu kulingana na mazingira ambayo tumekuwa tumeishi naye. Kwa kweli imesikitisha sana, ni msiba ambao umestua roho yangu na kila nikikumbuka kwa kweli haijaingia akilini, ila itabidi niamini kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anapitia, kila binadamu anapitia.
Ni muda gani mmefahamiana na Hamida?
Mpaka dakika hii ni takriban miaka 3 ya tumeishi vizuri kwa upendo, kwa furaha. Ni mambo mengi ambayo tumeshare katika mazingira ya kuishi, na kiufupi niseme kwamba Hamida sidhani kama atapatikana mtu wa kuziba pengo lake.
Hamida ni nani kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza leo anamsikia?
Hamida ni binti mdogo mdogo ambaye bado, yani ni kijana ambao hata taifa bado linamtegemea. Kwa sasa si mtu mkubwa ambao unasema kwamba labda ni mtu wa kutoka kwa muda huu. Tulikuwa bado tunamtegemea sana. Ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha, yuko katika kazi zake za saruni Jismart. Pamoja na hayo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kujitoa kwa nyanja yoyote ile, hata kama una tukio lako, una issue yako yoyote, anaibeba kama ya kwake.
Kwao ni wapi?
Makazi yao na chimbuko lake ni mtu wa Arusha, Moshi. Ni mtu wa Moshi.
Na nini kilichotokea mpaka kupelekea umauti wake?
Takriban ya ndani ya wiki 2 zilizopita ndo nilipigiwa simu nikaambiwa Hamida amepata ajali ya moto. Actually sikuweza kuamini sana, ikabidi nimpigie blaza yangu. Nikamwambia kuna moja mbili umesikia? Akanambia ni kweli, kwa sababu alipata ajali hii akiwa na dada yake. Ni ajali ya moto na waliungua wakiwa ndani. Baada ya kupata taarifa ikabidi nisogee hospitali, na kweli mazingira niliyoyakuta yakuwa salama, hasa kwake, kwa sababu dada yake kidogo alikuwa na unafuu, kwa sababu yeye aliungua upande wa mkono na alipata majeraha kidogo usoni, ila yeye mwili mzima kuanzia miguuni mpaka kichwani ni inasemekana kwamba huwa ana tatizo la pressure. Kwa baada ya ile ajali kutokea, yeye alizidiwa akaanguka. Kwa wakati wanahangaika, fungua mlango fanyeje, kwa hiyo yeye hakuwa na uwezo wa kujitetea, ndio maana akapata majeraha yakawa makubwa kwake tofauti na dada yake.
Ajali hiyo ya moto unayoizungumzia ni aina gani? Moto wa aina gani? Na hapa Bukoba alikuwa akiishi maeneo yapi?
Bukoba alikuwa anaishi maeneo ya Rwamishenye, na ajali hiyo ya moto kwa uchunguzi walisema ni masuala ya umeme, lakini nafikiri hilo siwezi nikaliongelea zaidi kwa sababu vipo vyombo vinavyohusika na hayo masuala, nafikiri wanaweza wakataarifu zaidi kwenye hicho kilichotokea.
Umetuambia kwamba ni muda mrefu upo naye. Nini ambacho umejifunza kwake?
Kwa kweli upendo, ni mtu wa upendo kwa kila mtu, akujue asikujue, kwa sababu mimi mwenyewe nilichelewa kufahamiana naye kwa muda ambao nimekwambia nimeishi naye, lakini kadiri ambavyo tulikuwa tunasogea, maisha yanasogea, nimejikuta nimemzoea, nikamwona kama ndugu yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana, ni mtu mcheshi, ni mtu wa msaada pia. Kwa kweli mimi alikuwa ananipa hamasa katika maisha yangu. Kila siku ananiambia tupambane, tupambane, kwa sababu kuna maisha fulani ambayo unayaona kwamba haya maisha nayatarajia, lakini kwa uwezo huu sijafikia, ila ni mtu wa kukupa hamasa na kukutia moyo. Kwa kweli amenijenga, kwa sababu na mimi kuna muda inafika unajisahau, lakini ukikumbuka kwamba huyu mtu anakuemphasize kwa namna fulani, lazima upambane.
Ni kitu gani ambacho utakimisi kwake?
Nitamisi ya nini? Kama nilivyosema mwanzo, pengo lake sijaona wa kuliziba. Nitamisi ucheshi wake, nitamisi hata zile stori zake, mkiwa mkikaa sehemu huwezi ukaboreka. Yeah.
Poleni sana.
Shapoa.